Umeona kidogo wanachama ni kama hawajakubaliana na mkutano hivi, pengine wewe unaonaje?
Mimi nasema hivi mwandishi, tuna kiongozi muhuni na tulikuwa naongea kila siku kwamba huyu Mangungu ni muhuni, huyu ni mtapeli, huyu ndo Simba anatufelisha. Leo umeona, nimeshuhudia niye waandishi alichokifanya. Baada ya kusoma mabadiliko kwamba tunataka kufanya mabadiliko, kavunja kikao. Sisi wanachama hatujapewa fursa ya kuongea, au sisi wanachama hatujakubali. Amelazimisha na kavunja kikao. Sio sahihi. Sisi wanachama hatujatendewa haki.
Kwa nini alivyotangaza kuvunja kikao, kwa nini hamjakataa?
Sasa tukatae wakati kavunja anaondoka.
Kwa nini wanachama hamna ruhusa ya
Sisi tulikuwa na haki leo kuulizwa, je, wanachama mmeridhia? Hiyo ilikuwa haki yako, ndio maana tumehudhuria kikao. Lakini huyo muhuni kavunja kikao makusudi, kaondoka. Kwa sababu kikao kilishampalia leo, na leo tungemshambulia kweli, tusingemwacha. Ndio maana kavunja kikao kaondoka. Ni muhuni. Mimi nasema kwa Watanzania, wana Simba wote mnisikie, huyu mwenyekiti wa wanachama ni muhuni.
Kosa lake kubwa ni nini?
Leo hajatutendea haki wanachama, ametunyima haki zetu.
Kitu gani sasa ambacho wewe unakilalamikia sana? Kuvunja tu kikao ama mnataka kujadili zile ajenda moja moja mpaka ziishe?
Ndio maana yake ilikuwa haki yetu tujadili kwamba je, hii tunakubaliana nalo, hii tunalipinga, lakini hajatupa hiyo nafasi. Hiyo nafasi hatujapewa. Muhuni huyu kavunja kikao kaondoka.
Lakini kuna muda mliambiwa muulize maswali.
Sasa maswali wakati usikiliza mwandishi, maswali ambayo ilikuwa tumemuuliza ya mwanzo, lakini baadaye kusema kwamba kuna mabadiliko hayo na hayo, hatujapewa nafasi ya kuuliza maswali. Kwa sababu yeye muhuni huyu. Huyu sio kiongozi, huyu ni muhuni. Kila siku mimi napiga kelele, Mangungu hafai, Mangungu ndo kirusi. Leo amedhihirisha uhuni wake.
Lakini Mangungu ndio yule ambaye anatoa siri za timu.
Ndio huyo huyo, kila kitu huyo. Huyo ndio muhuni. Narudia, muhuni. Huyu hafai kuwa kiongozi.
Wakati kikao kinaendelea, wakati Mangungu anazungumza, mashabiki na wanachama mliokuwepo mlionekana kama vile hamsapoti kikao, pengine hiyo ndio ilimkata morali.
Ndio maana ilimpalia hiyo, aliona yani kitampata leo. Ndio maana kaondoka. Ndio maana kavunja kikao bila sisi kuridhia ambayo matakwa ambayo yeye aliongelea ya mabadiliko mwandishi. Leo ilikuwa haki yetu tumenyimwa. Mimi nasema kwamba uitishwe tena mkutano huo. Huo mkutano tunautaka tena.
Sasa nani ataitisha wakati yeye?
Na hadi alafu tupambane naye.
Nyie mtaitishaje sasa wakati yeye ndio mwenye nguvu ya kuitisha mkutano?
Nani?
Mangungu ndio mwenye mpango, mwenye uwezo wa kuitisha mkutano, nyie mtawezaje?
Sawa, sisi unajua tatizo sisi mwandishi, kila sehemu ametufelisha. Sisi hatuna mkurugenzi wa wanachama. Kama tungekuwa na mkurugenzi wa wanachama, tulikuwa na haki zote ya kumtoa huyu mtu. Huyu mtu hatufai. Ni mnafiki huyu.
Lakini mlimpitisha wenyewe kwenye mkutano mkuu. Mlimchagua wenyewe lakini.
Sisi tulimchagua tukujua kwamba yuko hivyo huyo. Huyu ametumwa. Huyu ametumwa kuihujumu Simba. Na leo imedhihirisha waandishi. Hiyo kitu leo imeidhihirisha wote.
Mtatumia njia gani kumtoa?
Mimi kila siku nilikuwa namtukana huyu mtu. Leo amedhihirisha kwamba kweli hafai. Hafai kuwa kiongozi huyu.
Bwana, asante sana.
Ajenda ilitakiwa zilete kwetu sisi tuzijadili moja baada ya nyingine. Yeye anafunga kikao anaondoka. Sasa huu si huu nikapitisha yeye, sisi hatujapitisha kitu. Sio kwamba hatujaridhika, hatujapitisha ajenda ya aina yoyote. Hatujapitisha ajenda ya aina yoyote. Huo mkutano unamalizaje? Wewe unatusomea ajenda, tunatusomea hii na hii na hii. Inatakiwa tutajie ajenda baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, ili tupitishe sisi. Sasa wewe unafunga kikao, unafungaje kikao?
Bana, sikiza kitu kimoja, umesikia waandishi wa habari?
Ha? Unafungaje kikao?
Sisi ni wanachama.
Kwa hiyo viongozi wametukosea.
Umeona sisi ndio wenye timu, si ndio?
Mangungu katukosea kwa sababu sisi tulichokuwa tunataka sisi kifanyike baada yeye Mangungu kutusomea ajenda zilizopendekezwa huko, ilitakiwa tusikilize sisi wanachama, atusomee kipengele kimoja baada ya kingine.
Tunasemaje?
Bana, kipengele namba fulani, kipengele namba fulani tunakipitisha, tunaridhia aidha kwa kupiga kura Aidha kwa kunyosha vidole.
Tunapitisha.
Ndio hoja ya msingi. Tunapitisha kimoja baada ya kingine. Sasa wewe leo unatusomea ajenda alafu unafunga kikao. Sasa sisi aliyepitisha hizo kanuni nani? Hao aliyepitisha hao uliyoleta wewe nani? Kwa sisi hatutambui mkutano huu umeenda pasipo kihalali.
Kwa mnachohitaji ni nini sasa?
Wewe kama wewe mwandishi utaelewa nini kama umesomewa ajenda wewe hujazipitisha kama mwanachama? Utaelewa nini? Ni uni.
Ajenda
Sababu ni uni ametuletea. Kinachotakiwa kufanyika kwamba sisi hatujapitisha chochote. Yale ni ya kwake mwenyewe. Haya sisi hatujapitisha kwa sababu umetuletea wanachama. Sasa nini maana ya kutuita sisi tuje? Tumekuja kubadilisha nini sasa? Kama kwenye ajenda hizi ambazo sisi umetuitia umetusomea hatujapitisha. Umetuitia nini sasa sisi kama wanachama? Kwa hiyo sisi hatutambui maagizo haya yaliyotokea. Sisi yeye ndo tumuulize. Haya maneno atakiwa muulize yeye kiongozi kwamba Mangungu unaipeleka wapi Simba? Unaleta ajenda kwa wanachama, alafu wanachama huwasikilizi ili waweze kuyatoa haya maoni.
huu mkutano mpaka sasa hivi.
Mimi yaani inabidi wajitafakari, viongozi wote inabidi wajitafakari. Wanapokuwa wanayaleta mambo kwa ajili ya wanachama, basi watupe haki na sisi kutaka kuyaamua yale ambayo yanatuhusu sisi. Sasa haya ndio nafasi yetu sisi, yanatuhusu sisi. Halafu leo unatupa hujatupa mwongozo, tunakuelewaje? Katukosea.
Mimi hapa nataka kueleza kitu kimoja. Huu mkutano ni mkutano mkuu wa Simba wa mwaka. Huu mkutano tumeitishwa kuja kubadili katiba, kuja kuweza katiba ambayo kwamba Simba leo ina nini huko inakokwenda. Tumeambiwa kuna vifungu chungu mzima kwenye kablasha ili hapa kwamba Simba Holding Company haipo, mali za Simba zinakuwa chini ya bodi. Umeelewa vizuri? Leo tunataka tupitishe kifungu kila kifungu. Je, kifungu hiki wanachama mnasemaje? Mnakubali mnakataa? Tunakubali ndio au hapana? Mbona tumeenda vizuri kuanzia mwanzo wa mkutano, lakini mwenyekiti kuanzia mwanzo hataka kuharibu mkutano. Kwanza alikuwa yeye hataki kabisa anajitetea yeye kulingana na nafasi ya mwenyekiti wake. Mpaka sasa hivi sisi tunaondoka wanachama wa Simba hatujui tulichotoka kitu gani, au tumetoka kula ubwabwa. Sisi hatukufuata ubwabwa, sisi tumefuata mkutano wa Simba wa mabadiliko ya katiba ya sheria. Hata naibu waziri kazungumza, watu wa Simba badilisheni katiba yenu ili Simba iende. Umeelewa vizuri? Mpaka sasa sisi humu ndani hatuelewi chochote. Au nyinyi mlikuwepo ndani mnaelewa nini? Hatukutendewa haki wanachama wa Simba. Hatukutendea haki wanachama wa Simba. Je, yaani hapa cha kufanyika ufanye nini wakati mkutano umefungwa tayari? Kwanza hata mkutano ulivyofungwa haukufungwa mkutano katika mazingira ya mikutano inavyofungwa. Tumekuja tumesomea dua, mkutano umefungwa. Mkutano ndivyo unavyofungwa hivi. Wanachogopa kitu gani? Sisi mara tumekubali kwamba mali za Simba ziwe chini ya bodi. Mbona tumekubali? Kwa nini isingependa wanachama ili tupitishe? Je, leo wanachama tumepitisha nini leo?
Hichi ambacho kimetokea, pengine unahisi nini ambacho kimesababisha?
Ni uhuni tu. Huu ni uhuni, huu sio mkutano huu. Huu sio mkutano wa Simba, huu sio mkutano. Hapa sisi tulichotia hapa, tulichojua hapa ni kuja kusomewa bajeti na matumizi tu, sio kupitisha kitu chochote cha kisheria. Hakuna kilichopita. Asanteni sana.